Ya tatu wakati wa Kwaresma. Tunaongozwa na wazo kuu, kujitenga na uovu. Kanisa au Wakristo tunapaswa kujitenga na uovu. Tunaposhindwa kujitenga na uovu, tutaendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Tutashindwa kumpendeza maisha, tutashindwa kuishi maisha ambayo Mungu yanampendeza. Kama kanisa au kama Wakristo tunapaswa kujitenga na uovu. Tunaposhindwa kujitenga na uovu, tunaendelea kuishi au tutaendelea kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Hebu tuangalie kidogo tafsiri ya neno hili uovu. Neno hili lina tafsiri nyingi sana, lakini tuangalie chache. Nitakutajia mbili tu, ziko nyingi, lakini nitakutajia mbili. Ya kwanza, uovu ni vitendo, mawazo au hali yoyote kinyume na maadili na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ni vitendo, mawazo au hali yoyote kinyume na maadili na sheria za Mungu. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 ule mstari wa 19. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 15 ule mstari wa 19 anasema hivi: basi mbona hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno haya Nabii Samueli anazungumza na mfalme Sauli, anamweleza namna ambavyo alishindwa kutii sauti ya Bwana na anamwambia akafanya yaliyo maovu. Unaona neno ukafanya maovu, maana yake alifanya mengi, sio moja, aliyafanya mengi. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo uovu ni vitendo, mawazo au hali yoyote kinyume na maadili mema na sheria za Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu ameyakataza, lakini kama tunayafanya tunakuwa tunatenda ule uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbili, uovu ni uharibifu uliosababishwa na dhambi, aidha ambayo wewe hukuifanya au uliifanya. Mtu anapofanya dhambi, ndani kunaingizwa kitu kinachoitwa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Uharibifu utasababisha mtu kufanya maovu. Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 5, Kutoka sura ile ya 20 na mstari ule wa 5 anasema maneno mazuri hapa. Kuna kitu kidogo nataka niseme hapa. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sura ile ya 20 na ule mstari wa 5 anasema hivi, anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Angalia anachosema, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anapofanya dhambi, dhambi inazaa kitu kinachoitwa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uovu ni uharibifu, kwa hiyo dhambi inayoweza nikafanya mimi inaweza ikaenda kuharibu kizazi changu. Ndio Biblia inavyosema. Anaposema nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Mtu akifanya dhambi, wanaofuata wanapatilizwa uovu. Kupatilizwa ni kuvalishwa uhusika. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna familia ukienda utakuta kuna matendo yale yale yanajirudia. Kama ni ulevi utakuta wapo, kama ni wezi utakuta wapo, na utasikia anakwambia fulani alikuwa hivi. Hujawahi sikia anakwambia kwamba haya mambo yako kwenye ukoo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7, anasema baba zetu walitenda dhambi nao hawako, lakini sisi tunayachukua maovu yao. Umeona? Baba alitenda dhambi, watoto wamechukua ule uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uovu ni uharibifu, uovu ni matendo. Mtu akifanya dhambi, ndani kunaingizwa ule uharibifu huko ndani. Kwa hiyo baadaye utajikuta kuna mambo anakuja anayafanya ambayo yeye hayataki, lakini atakuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Naamini umenielewa. Jambo la kwanza, ngoja tuangalie mambo machache hapa. Jambo la kwanza, tusijihesabie haki. Mwambie mwenzio, tusijihesabie haki. Bwana Yesu asifiwe. Tusijihesabie haki. Luka sura ile ya 13, injili ambayo tumeimba hapa.
Luka sura ile ya 13, tusome mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, anasema maneno haya. Na wakati huo huo walikuwako watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Siku zote katika maisha yetu ya Kikristo tusijihesabie haki. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze yani kwenye maisha yako ya Kikristo siku zote usijihesabie haki. Habari ambayo tumesoma inaeleza kwamba kulikuwa na watu ambao walienda walimpasha Yesu habari za wale wa Galilaya 10, alafu Yesu akazungumza na wale ambao watu wengine waliangukiwa na mnara kule Siloamu, wale watu 18 wale. Lakini nataka uone maneno ambayo Yesu anasema, anarudia mara mbili, msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wakati mwingine tulio wengi sana tunajaribu kujihesabia haki, tukifikiri sisi ni wenye haki kuliko wengine. Lakini kipindi hiki kizuri cha Kwaresma, kila mmoja ni vizuri akakaa na kutafakari ndani ya moyo wake. Maisha yangu yanampendeza Mungu? Maisha yangu yako sawasawa na Mungu alivyokusudia? Ninaenenda sawasawa na Mungu alivyokusudia? Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa huko ndani yeye mwenyewe akae na kutafakari na kujiuliza maswali, wapi nimemkosea Mungu? Bwana asifiwe. Hata ukienda kwenye ndoa nyingi sana zina shida, kwa sababu watu wako kwenye ndoa wanataka kujihesabia haki. Anajitazama anaona kama yeye sio mkosaji. Ngoja nikwambie, maadamu uko hai duniani wewe ni mkosaji. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu ambacho kinatutesa watu wengi sana kama kujihesabia haki. Na mtu akifika kiwango cha kujihesabia haki, anaanza kuwahukumu wengine, kuona hawa ndio wakosaji, yeye sio mkosaji. Hata kama umeokoka usijihesabie haki. Acha Mungu akuhesabie haki. Mmenisikia watu wa Mungu ninachowaambia? Acha Mungu mwenyewe akuhesabie haki. Ni lazima tufike mahali tutafakari mwenendo wetu. Je, ninaenenda sawasawa na Mungu anavyotaka? Ninaenenda sawasawa na Mungu anavyotaka? Ni uovu gani ulioshika maisha yangu? Ni dhambi gani iliyoshika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanawaambia dawa ya dhambi ni kutubu na kuacha, na dawa ya uovu ni kutubu na kuacha. Lakini kama tutaendelea kutenda matendo maovu, halafu tukajihesabia haki kwamba sisi ni Wakristo, lakini tukaendelea maisha ya dhambi, tukaendelea maisha maovu, tukafanya mambo ambayo Mungu hayapendi, sisi tukaendelea nayo. Yesu anasema maneno haya, mtaangamia vivyo hivyo kama wale walivyoangamia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma maneno yale, Yesu anasema vizuri kwamba wale sio kwamba tu walikuwa wakosaji kuliko wengine. Si kwamba walikuwa wakosaji kuliko wengine, lakini angalia kilichowakuta, waliondoka, waliangamia. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja afike mahali atulie, aangalie, atafakari mwenendo wake. Kipindi hiki kinachokwambia ambalo kanisa limeweka kwamba watu wanafunga siku hizi 40, na leo tunaambiwa wazo kuu ni kujitenga na uovu. Lazima niangalie ni matendo gani. Kama nimekwambia kwamba uovu ni uharibifu na uovu ni vitendo, wewe fika mahali angalia matendo gani ambayo unayatenda hayampendezi Mungu, ni yapi ambayo wewe unayatenda. Tuko pamoja watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 21 mpaka 23. Mathayo sura ile ya 7 mstari ule wa 21 mpaka 23 anasema maneno haya. Angalia maneno haya, najua wengi tunayajua. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, Hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunaishi katika uovu, tusijihesabie haki. Wakati mwingine kanisa linaweza likatumika kama kichaka, kwaya inaweza ikatumika kama kichaka, nafasi yangu niliyokuwa nayo mimi kama mchungaji inaweza ikatumika kama kichaka cha kujificha, lakini nikijiangalia ndani yangu ninaona uovu mwingi ulionikabili na sina nafasi ya kutengeneza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana na wewe ndivyo ulivyo. Inawezekana uko kanisani kila Jumapili kabisa, na Yesu unamwita Bwana, na ukiwa mtaani unamwita Bwana, lakini ndani anayekujua wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe mwenyewe, kwamba huko ndani kumejaa matendo maovu. Na siku ile Yesu anasema atawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikavaa mavazi mazuri, ninaweza nikasimama na kuhubiri vizuri, ninaweza nikasimama na kuombea watu, ninaweza nikasimama na kutoa unabii, ninaweza nikasimama na kutoa miujiza mingi, lakini Yesu akinitazama anajua kabisa huyu ni mtenda maovu na kuyaacha ameshindwa, anajua kabisa. Natamani na wewe ujichunguze huko ndani, ni matendo gani ambayo wewe unayatenda. Bwana asifiwe. Watu wengi wanataka injili za mafanikio, ndio wanachotaka. Wanataka injili za kusifiwa, ndio wanachotaka. Ukiwaambia kweli ya maisha yao, wewe unakuwa adui. Na utasikia wanasema siwezi kwenda kanisani kwa sababu mahubiri yake ni kusema watu. Kaa, mbona mtaani unasema? Unasemwa kwenye vikoba, unasemwa sakosi, unasemwa mtaani, unasemwa kwenye familia, unasemwa kila mahali, lakini upo tu umeng'ang'ania kwa sababu hapo kuna maslahi. Ila kanisani ukisemwa unasema kwamba siwezi kwenda kanisani kwa sababu wanakusema. Ni heri tukasema uondoke kwenye dhambi, uondoke kwenye uovu, ili siku Yesu anaporudi kulichukua kanisa lake akukute huko mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua kamwe. Matendo gani ambayo unaona kwako hayana nafasi, hayampi Mungu nafasi? Ni matendo gani? Wewe unajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe unajua. Usijihesabie haki kwa sababu unakuja kanisani kila Jumapili. Usijihesabie haki kwa sababu unatoa mchango kila Jumapili. Usijihesabie haki kwa sababu unafunga na kusali. Acha Mungu mwenyewe atuhesabie haki. Na nisikie watu wa Mungu nachowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakristo tunapaswa kujitenga na matendo yote ambayo ni maovu. Kama Wakristo tunapaswa kujitenga, tuishi sawasawa na maisha ambayo Mungu anataka. Kama ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji, wewe ni Mkristo, acha. Kama ni mzinzi, wewe ni Mkristo, acha. Kama ni mlevi, wewe ni Mkristo, acha. Kama ni msengenyaji, wewe ni Mkristo, acha. Kama ni mchonganishi, wewe ni Mkristo, acha. Hayo mimi nayatazama nayaona ni kama maovu ambayo yanakufanya wewe ujitenge na Mungu. Lakini hatupaswi kujitenga na Mungu, tunapaswa kujitenga na uovu ili Mungu awe rafiki yetu, tuweze kutembea naye, tuweze kuishi naye, aweze kusema. Anaposema tunasikia kwamba huyu aliyesema ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema wewe sema tu, nafikiri mimi naweza nikaacha haya mambo. Endelea naye, si ya kwako. Mimi kazi yangu ni kukwambia kweli ya neno la Mungu. Nakwambia tu kweli. Lakini mwenyewe unajua maisha yako. Hata sura yako tu mwenyewe ukitazama, tukitazama na mimi, moyoni unajua si kama ameniona jana wala sijakuona, endelea tu, ila mimi nakuhubiria acha. Inawezekana jana ulikuwa ba, inawezekana jana ulikuwa gesi na ulikuwa na mume wa mtu na ulikuwa na mke wa mtu. Inawezekana kabisa ulikuwa naye. Na unajifariji mwenyewe, nitaenda mbinguni. Ipi? Labda ya kwako au ya ukoo. Lakini hii ya huyu Mungu aliye hai sio rahisi kama unavyofikiria. Bwana asifiwe. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema maneno haya, napenda kuyarudia, anasema ondokeni kwangu ninyi Tendao maovu. Yesu atakuja kutukataa siku ile, atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Atakuja kutukataa. Mimi nakwambia, tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, uovu ni silaha ya shetani anayoitumia ili Mungu asitusikie. Uovu ni silaha ya shetani anayoitumia ili Mungu asitusikie. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Uovu ni silaha ya shetani anayoitumia ili Mungu asitusikie. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 59 wale mstari wa kwanza na wa pili. Mimi nataka mstari wa pili tu, lakini nitasoma mistari hiyo miwili. Mstari wa kwanza na wa pili anasema maneno haya: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione hata atake kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu hawezi kutusikia. Kwa nini? Akija kwetu anaona maovu ndio yaliyotangulia mbele. Tuko pamoja watu wa Mungu? Anaona maovu yetu tu yamekuwa mengi, ndivyo anachokiona. Na siku zote mchana na usiku, shetani lengo lake kubwa ni kututenga na Mungu, ndio lengo lake. Na nisikia anachokwambia. Bwana asifiwe. Nilikwambia Jumapili ile iliyopita kwamba kuna wakati Mungu amekusudia kuwabariki watu na kuwafungua watu, lakini mtu anaweza akakaa nyumbani kwa sababu ya mvua. Unamuuliza, ukiroana unapukutika? Anaweza akakaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza akakaa nyumbani kwa sababu ya mgonjwa tu ambaye yani ana kipele tu kwenye pua, anaweza akakaa nyumbani akasema na mgonjwa, lakini hajakusudia kwamba inawezekana ile ndio siku yake ambayo Mungu amekusudia ya kupokea kutoka kwake, siku ya kupokea msamaha, siku ya kufunguliwa, siku ya kumsikia Mungu anachokisema. Inawezekana ikawa ndio siku yake, lakini shetani akatumia nafasi hii kukutenga na uso wa Mungu. Shetani ana hila. Na nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa anawaambia watu siku zote, ukienda kanisani usiende kwa sababu ya mchungaji, usiende kwa sababu ya mtu mwingine, usiende kwa sababu ya kitu chochote. Nenda ukiamini kwamba ninatamani kusikia Mungu akisema na mimi, ninatamani kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Ukienda kwa ajili ya mchungaji, ngoja nikwambie, mchungaji ni mwanadamu, naye anaweza akakuuzi tu. Watu wakiuziwa na mchungaji wanaacha kwenda kanisani. Akiuziwa na mume wake na mke wake, anakoma, anasema hapa siondoki, kitaka uniue humu ndani. Wewe jisemee maneno, atakuwa kweli? Atakuwa kweli? Si umesema mwenyewe? Wewe mwambie hapa hafi mtu mpaka kieleweke, na aondoki mtu hapa kwa jina la Yesu. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anatumia lengo lake kubwa ni kututenga na Mungu, kwa sababu anajua kwamba Mungu wao anaongea, Mungu wao atawabariki, Mungu wao atawafungua. Kwa hiyo anachofanya, anatumia maovu kama silaha yake, anayatumia ili kuwatenga watu wasimsikie Mungu anakosea. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Nabii Isaya hapa anazungumza vitu viwili. Cha kwanza anazungumza maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Unaona anachosema, maovu yenu, maana yake ni mengi. Uovu ni moja, lakini maovu maana yake kuna maovu mengi ambayo wanadamu tunayatenda, na maovu yale yametufarakanisha sisi na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sisi wa Kristo kama tutaendelea kutenda maovu kwenye maisha yetu, unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia ya Kikristo, uwe na uhakika tutakuwa tumefarakana na Mungu. Tutakuwa tumefarakana na Mungu, hataona wala hatasikia. Hicho cha kwanza anachokizungumza maovu, anazungumza juu ya maovu, anayataja mengi tena, anasema maovu yenu.
Cha pili anazungumza dhambi zenu zimeuficha uso wake na hata hataki kusikia. Bwana asifiwe. Unafikiri kila mtu anayeomba Mungu anamsikia? Kasome vizuri Biblia yako. Mungu wakati mwingine hawasikii wenye dhambi. Hasi ndio Biblia inavyosema. Ngoja turudie ule mstari wa pili, anasema hivi: lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Angalia, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, msiuone, msione uso wa nani? Wa Mungu, hata hataki kusikia. Unajua maana ya uso? Uso maana yake ni uwepo wa Mungu. Ndio maana Musa aliomba uso wako uende pamoja. Sasa Isaya anasema uso, yani zimeuficha dhambi zetu, zimeuficha uso wake nani? Uso wake Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu umejificha, na ndio maana unaona kuna watu hata wakipita kwenye shida hawawezi kuona uso wa Mungu, na hawawezi kuona Mungu akiwapigania, hawawezi kuona Mungu akiwatetea. Wanasahau, wanajihesabia haki kwa sababu walibatizwa na wakapata kipaimara, wanajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anasema hata hataki kusikia. Ngoja nikwambie, wale mlio kwenye ndoa mnajua, cheki unapomsemesha mwenzio alafu anajifanya asikii, unajisikiaje? Eh? Eh. Sasa fikiria ndio unamsemesha Mungu alafu Biblia inasema hataki kusikia. Sio asikii, anasikia lakini hataki kusikia, kwa sababu akikuangalia anaona kuna maovu, anaona kuna dhambi ndio zimetangulia mbele, alafu unakuja na kelele zako, eti unapeleka mahitaji yako paka paka, anasikiliza, anasema wewe unapiga tu kelele, wala sitaki kukusikia. Bwana asifiwe. Anasema tu wewe unapiga kelele, wala sitaki kukusikia, kwa sababu unanipigia tu kelele. Oh, unafikiri kule kuomba mpaka na kutoa machozi na makamasi ndio unamshawishi Mungu? Kinachomshawishi Mungu ni toba, sio kitu kingine. Sio tu kuomba na kutoka tu majasho na makamasi wala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kama tunaishi kwenye maisha ya namna hii, maisha ya namna hii, hatuna maisha ya toba, ni ngumu sana Mungu kutusikia. Ni ngumu sana. Ngumu sana. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kutusikia. Kumbuka nimekwambia kwamba uovu ni kitu kinachotoka ndani. Unapozungumza uovu, maana yake ni uharibifu. Uharibifu ule maana yake umeingia ndani ya watu, sio nje. Na nisikia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tusome kwenye Biblia. Marko sura ya 7, Marko sura ile ya 7, ule mstari wa 21 mpaka 23. Marko sura ya 7 mstari ule wa 21 mpaka ule wa 23, anazungumza maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako maneno hapa mazuri. Haya maneno alizungumza Yesu mwenyewe, hakuzungumza mtu mwingine yoyote. Anasema hivi. Anasema hivi: kwa maana ndani ya mioyo ya watu, sikiliza maneno haya vizuri. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Unajua maana ya mtu najisi? Najisi maana yake ni kitu kisichofaa kutumiwa, sio kitu halali kwa matumizi ya binadamu. Bwana asifiwe. Tusome tena, na tunaposoma na wewe moyoni mwako soma. Unanisikia? Ngoja, anasema kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, unaye huna, hutoka uasherati, upo haupo, wivi upo haupo, uuaji upo haupo, uzinzi upo haupo, tamaa mbaya ipo haipo, ukorofi hakuna, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani. Sasa fikiria, kuna watu wangapi ambao tutakuwa ni waovu huko ndani? Yaani ndani hakutoki neno jema, yanayotoka ni haya ambayo ameyataja Yesu. Mtu hata akija kanisani mawazo yake ni mabaya tu, akiwa kwenye biashara mawazo yake ni mabaya tu, ameoa, ameolewa, lakini tamaa tu anayo, yani kila saa. Akija kanisani, tunakuabudu.
Akija kanisani, mwamba wenye imara. Shetani anamwangalia anasema, hey, hata wewe kweli wewe unataja mwamba wenye imara wewe? Jana tulikuwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya kwenye maisha ya wanadamu yapo hayapo? Kanisani tunayo hatuna? Ajichunguze mwenyewe, usije ukasema mimi nakusema. Wewe jichunguze tu mwenyewe kwamba haya mambo lipi ndani yangu lipo katika haya yote hapa ambayo Yesu ameyataja hapa, lipi ambalo mwanadamu analikosa? Lipi? Mimi wanakerwa kweli na wale watu ambao wanabeba waume za watu na wake za watu. Hawa watu wabaya sana. Kakaa tu hapo mtu naye anajihesabia haki. Eti baby. Baby la nini? Na yeye anamwita mume wa mtu mume wangu. Mume wangu unijiage na chipsi. Na lile dume lilivyojaa uovu linabeba linapeleka kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu anayetaja hayo mambo hapo. Mimi natamani unaposoma Biblia, unaposikia neno la Mungu, cha kwanza jichunguze mwenyewe. Jichunguze mwenyewe, usio mwepesi wa kusema baba waambie, sema baba niambie. Jichunguze mwenyewe katika haya ambayo Yesu anayataja hapa, wapi mimi nimepona? Wapi mimi sina haya mambo? Wapi sina? Je, tumejitenga na uovu au tunashiriki uovu? Jiulize tu maswali mwenyewe. Nimejitenga na uovu au niko kwenye kundi la uovu? Kunataja vitu vingi pale, kunataja mpaka hila, kunatajwa pale mpaka chuki, kunatajwa pale, vingi vinatajwa. Kuna Wakristo wapo, ni Wakristo kabisa, lakini hawawezi kusameheana. Wamebeba chuki, wamebeba hasira, utafikiri yeye hajawahi kumuuza mtu, hajawahi. Watu wako kanisani wanatumishiana misuli, ananijua mimi, mimi ndio fulani. Hey, na wewe mwenyewe hujakutana na watu wanaojua kupiga. Jitanue, tanulia kanisani kwa sababu unajua hapa watu hawapiganaji. Katanue mtaani uone watakavyokunyosha. Utakuja hapa kutuambia umepata ajali ya bodaboda, kumbe wamekula kunguta wenzio. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jichunguze mwenyewe kwenye maisha yako. Jichunguze wewe mwenyewe. Mimi natamani kila mmoja ajue maisha yake. Tusiwe wepesi wa kuonyesha vidole wengine. Tusiwe wepesi wa kuwasema wengine vibaya. Tena kama watumishi ndio wanasemwa kweli kweli kuliko wanavyofikiria. Na Wakristo wakati mwingine wanajihesabia haki, wanawasema hata hao watumishi wanaowaongoza wakati wenyewe ndio uovu umezidi huko ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze mwenyewe. Ngoja nimalize hapa. Ngoja nimalize hapa. Njia chache za kujitenga na uovu. Jambo la mwisho, njia chache za kujitenga na uovu. Ziko nyingi, lakini mimi nitakutajia chache. Nikisema chache maana yake hata ni mbili, hata mbili nazo ni chache. Bwana Yesu asifiwe. Njia chache za kujitenga na uovu. Njia ya kwanza ni kutubu. Njia ya kwanza ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ni kutubu. Watu wengi wanatubia dhambi, lakini hawatubu kwa ajili ya uovu. Kuna tofauti kati ya dhambi na uovu, ni vitu viwili tofauti. Dhambi ni uasi. Maana yake Biblia inasema dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na mapenzi ya nani? Kasome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Anasema pale dhambi ni uasi. Mtu atendaye dhambi afanya uasi. Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi ameasi. Ameasi nini? Ameasi amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uovu nimekwambia ni uharibifu. Kwa hiyo tubu, tubia uovu wako. Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ya 8 na mstari ule wa 22 anasema hivi: Basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Umeona haya maneno? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisoma hii habari, nenda kasome kuanzia mstari ule wa 18. Kasome pale. Soma kuanzia mstari ule wa 16. Soma pale, utajua habari hii. Hii habari ni ya mtu mmoja anaitwa Simon. Simon aliona miujiza mingi inatendeka, naye alikuwa mchawi huko mwanzo, afu akaja akatubu, akasamehewa dhambi zake. Lakini angalia, alipokuwa ametubu na kusamehewa dhambi zake, Biblia inasema wazi zaidi, inaeleza kwamba huyu anayemwambia anasema, kwa maana na kuona katika kifungo cha uovu. Umeona? Uchawi aliofanya ulikuwa dhambi kwake. Angalia, Mungu akamsamehe alipotubu, akasamehe ile dhambi. Hakutubia uovu. Kwa hiyo akafungwa kwenye kifungo cha nini? Cha uovu. Kwa hiyo mtu aliyefungwa kwenye kifungo cha uovu hata afanye, ataendelea kufanya tu maovu. Kwa nini? Kwa sababu kifungo cha uovu kina nafasi ndani. Sasa turudi hapa kwenye mstari, angalia anachomwambia. Anasema hivi, basi tubia uovu wako huu ukamuombe Bwana ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Angalia Yesu alisemaje? Mmeshasahau, mmerudi nyumbani, mko kanisani. Mnakumbuka Yesu alisemaje? Alisema hivi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, wizi, uuaji, uzinzi, uasherati, matusi, sijui kiburi, upumbavu. Angalia anachomwambia. Unajua anachomwambia? Anamwambia hivi, usamehewe fikira hii ya moyo wako. Angalia, ndani ya moyo wake Simon kulikuwa na fikira mbovu. Ndio maana nimekwambia mtu aliyefungwa kwenye kifungo cha uovu anaweza akaja kanisani kama ndani moyo wake umefungwa, fikra zake ni uzinzi. Kila mwanamke anayeingia kanisani utaona macho tu yanazunguruka namna hii, unajua ehe, ehe, tayari. Bwana asifiwe. Sasa ukitubia dhambi Mungu anasamehe. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Lakini kinachofuata unatakiwa utubu kwa ajili ya uovu. Unanisikia? Ukitubu kwa ajili ya uovu, alafu kama unajua Mungu Roho Mtakatifu atakuongoza, unaomba kufunguliwa fikra zako kutoka kwenye kifungo cha uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu maana ya fikra? Fikra na mawazo ni vitu viwili tofauti. Mawazo yana mwisho, fikra hazina mwisho. Fikra wanasema ni mawazo mtiririko, linatoka hili linaingia lingine, linatoka hili linaingia lingine, linatoka hili linaingia lingine. Kwa hiyo sasa sikiliza, fikra zikiwa na nguvu kwenye moyo wako, utajikuta umeenda kurudia uovu ule ule uliokuwa unafanya, unaenda kurudia. Kwa nini unaenda kurudia? Fikra zimeuzidia moyo wako. Umenisikia mtu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niseme mfano huu. Ngoja niseme mfano huu. Mtu aliyeokoka unasema huyu ameokoka, si ndio? Kama ameokoka, kwa nini anarudia matapishi yake? Mnaelewa nikisema maana ya matapishi? Alikuja madhabahuni akasema hivi, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba nisamehe dhambi yangu, ninageuka, niko tayari kuokoka, naufungua mlango wa moyo wangu. Bwana Yesu, karibu ndani yangu, tawala nafsi yangu, tawala roho yangu. Yesu anaingia ndani, alafu baada ya muda anarudi kule kule alikotoka. Kinamrudisha nini? Kifungo cha uovu kinamrudisha. Umenisikia? Wewe hujaona mtu anatetea pombe, anatetea sigara? Nani, wangapi mmekunywa pombe? Mimi nimekunywa. Tuliokunywa pombe tunajua pombe inakupa faida gani? Niambie. Ngoja nikwambie. Pombe ukinywa bia ya kwanza na ya pili, kinachofuata unaanza kwenda kukojoa. Hiyo ndio faida, si ndio? Ndio faida. Alafu na kuvurugwa vurugwa kidogo akili na kutembea barabara nzima ni ya kwako, faida. Na nisikie, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mtu anatetea?
Anatetea kwa sababu dhambi ile ya ulevi iliingiza uharibifu ndani. Dhambi yoyote ukitenda inaingiza uharibifu ndani. Ule uharibifu ndio unakuwa uovu. Nisikilize. Kaangalie msichana ambaye hajawahi kukutana na mwanamke. Unanielewa? Anaweza akakaa hivyo mpaka miaka 30. Anaweza akakaa. Subiri aonje. Subiri aonje. Ataenda. Kwa nini anaenda? Kile kitu kiliingia ndani. Kwa hiyo mpaka fikira zake. Ndio maana Biblia inasema hivi, azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Alafu Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini hao watu wamebatizwa na wamepata kipaimara, lakini mambo yale yale wanaendelea nayo na wanatetea? Watu wanakuambia kunywa pombe sio dhambi. Nani kakwambia? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, anayevuta sigara huyo ndio hana akili kabisa. Anayevuta sigara anatoa moshi utafikiri pikipiki ya Kichina. Unamuona tu yuko anatolea moshi mdomoni, tena amezidi hata pikipiki. Yeye ana exhaust tatu, tundu mbili za pua na mdomo. Huyo naye ana faida gani? Anapata faida gani? Na wavuta sigara wengi hawalali usingizi mpaka avute. Niliwahi kulala kitanda kimoja na kaka yangu anavuta sigara. Saa 4 usiku lazima avute, na anavuta kalala chali mwenyewe. Utafikiri ana hela, kumbe hana hata hela, na miguu yake kaikunja namna hii. Unamuona tu anavuta, alafu anakungutia pembeni namna hii. Unasema huyu atakuja kutuchomea blanketi. Lakini ule ni uharibifu ulioingizwa ndani, kwa sababu mtu anavuta tu moshi. Yaani moshi tu, kama anataka moshi, siende akakoke kuni, alafu achukue blanketi ajifunike avute moshi. Mbona hawafanyi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi anavyovifanya mwanadamu ni uovu, ila yeye hajui. Havina faida kwenye maisha yake. Havina faida yoyote kwenye maisha yake. Hata wale wanaofanya uzinzi hauna faida yoyote kwenye maisha yao. Hauna faida yoyote, yani hauna, kwa sababu wamefungwa kwenye kifungo cha uovu. Ndio maana akiona mume wa mtu kwake ni halali yake, akiona mke wa mtu kwake ni halali yake, akiona binti ni halali yake, chochote anachokiona hata kama ni mishangazi kwake ni halali yake. Watu wanajizalilisha tu kila mahali, mtu anavua nguo, anavua nguo, anavua nguo. Mwingine ana makovu, mwingine unaona ana mapunye, mwingine unaona mwili wake una rangi hata tatu, anavuavua tu nguo ovyo, anashindwa hata kujistahi. Kila mtu amekuwa ni mahali pa kulaza kifua chake kwenye kifua chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Je, kina mama, niwaambie, hayo matiti mlipewa kwa ajili ya waume zenu, sio kila mtu alale hapo. Nakwambia hata nyie kina baba, hicho kifua ni cha mkeo, sio kila mtu analala hapo. Utakuja kulaza mpaka pipa la wili chafu. Watu wanashindwa kujizuia. Huwezi kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tubia uovu wako. Hii ni njia mojawapo ya kujitenga na uovu. Kule kwenye Zaburi ile ambayo tumesoma pale ya 103 ule mstari wa 3 anasema akusamehe maovu yako yote. Sasa toba hii ya kutubia uovu iwe ni toba ya ndani, itoke ndani, dhamiria uko ndani kwamba Mungu, mimi nataka kubadilika, nataka kujitenga na uovu huu, nataka niishi sawa sawa na wewe Mungu unavyotaka. Dhamiria kutoka ndani. Ndio maana wachawi wengi unakuta hawezi kuacha uchawi. Kwa nini? Anakuja anaomba toba, Mungu amsamehe kwenye uchawi. Mungu anasamehe. Unanisikia? Na anaweza akakaa kama wiki hivi hajaloga. Sasa kumbe amefungwa kwenye kifungo cha uovu kama huyu jamaa. Ataendelea turango kuta kesho anapaa usiku. Na testi yake anafanya kwa yule aliyemuongoza toba, aone uko vizuri au uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiria kubadilika. Wewe ni Mkristo, dhamiria kubadilika kweli. Chukua huo mzigo uko ndani, Omba toba, mwambie Mungu, unajua haya mambo ambayo Yesu ameyataja hapa kwenye Marko 7:21-23, mimi ninayo, ninaomba Mungu, ninaomba kudhamiria haya, nataka kuyaacha. Dhamiria kutoka ndani wote. Eti wewe unajua mtu huwezi ukaishi bila hawala, huwezi ukaishi bila mchumba. Kakudanganya nani? Ulizaliwa hivyo. Kakudanganya nani? Sisi tunawajua wako wasichana ambao mpaka leo wametunza usichana wao na wana miaka karibu 30, tunawajua. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, njia ya pili ya kujitenga na uovu, kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu huko duniani, ndio kila kitu kwenye maisha ya Kikristo. Kwenye neno kuna sauti ya Mungu, iko kwenye neno sauti ya Mungu. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe umepotelea wapi? Mimi nimepotelea wapi? Unaweza ukapotelea kwenye hasira, unaweza ukapotelea kwenye uasherati, unaweza ukapotelea kwenye uzinzi. Kama una neno linalokuambia kwamba hicho kitu ni dhambi, utaendelea kukifanya kwa sababu hakuna neno linalokusema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kwa nini Daudi alisema maneno yale kwenye Zaburi ya 119 na mstari wa 11, anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda nini? Wewe unafikiri alisema tu? Wewe moyoni umeweka nini? Umeweka mtu aliyekuuzi, aliyekukwaza, aliyekuumiza. Unakuta mabinti moyoni kamweka mchumba, na hapo yuko form 4. Kaweka mwanameti na yeye akimaliza form 4 anataka kuolewa. Usitusumbue, miaka yenyewe 17 ndio baadaye mnafanyaga tutafuta hela za kuwafanyia operation. Kasome, nenda. Sio unaenda kusoma na mawazo mawili mawili. Unasoma hapa kunatokea alama za love love. Hapa zinafanya hivi. Hizi zitakuwa na nguvu kuliko za huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu nimeweka nini? Moyoni mwako wewe Mkristo ambaye Mungu amenipa mimi nikuongoze, umeweka nini? Moyoni mwako kuna nini? Daudi anasema, kumbuka Daudi alikuwa ni mfalme. Wewe fikiria huyo jamaa alikuwa ni mfalme, lakini moyoni kaweka nini? Wewe hata kampuni ya ulinzi una. Maana ungekuwa chief commander wa kampuni ya ulinzi. Una, lakini moyoni hata neno hujaweka. Kuna watu wako moyoni mwao kuna maharage, moyoni mwao kuna sufuria, moyoni mwao kuna vijiko, moyoni mwao kuna vitanda, moyoni mwao kuna mashuka, moyoni mwao kuna maduveti, moyoni mwao kuna aliyemkwaza mwaka jana, anaye moyoni, yani anatembea naye na anasema kabisa mimi siwezi kumwachia. Usimwachie. Alafu hamna kitu kizuri kweli kama ukimkwaza mtu, yeye akikasirika, wewe ukipita unatokea uko tena mdomo unaubiriwa tu mwenyewe. Si anakasirika yeye, wewe huyo kama ni mama tena ukifika karibu yake ndio unachukua tengo unafanya kulitupia huko. Ukiwa na gari unafungua kioo kidogo alafu unamtolea vidole nje hivi. Hai. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Jenga utamaduni wa kusoma neno la Mungu ili Mungu aseme na wewe. Jenga utamaduni. Njia hizo mbili nimekutajia ni za kujitenga na uovu. Ya kwanza nimekwambia tubia uovu wako. Ya pili ni kusoma neno la Mungu. Ya tatu ni kufanya maombi. Bwana asifiwe. Ya tatu ni kufanya. Sasa Wakristo wengi maombi kwetu ni mtihani. Hata ukiwawekea hawaji, hawana mpango na kabisa, hawana mpango na subiri utokee msiba hii. Na wengine wanaenda wanalala huko, wanakwambia haya ni mambo ya kijamii, tusipolala tutatengwa nini. Nani kakwambia? Kakwambia nani? Bwana Yesu asifiwe. Na mkoa mmoja lienda, wala sio Mbeya, unakuta kina mama harusi sio yao, Wananunua madela alafu nguo za ndani hawavai. Sinaelewa nikisema nguo za ndani hawavai, eh? Hao wanashiriki kila harusi, utawakuta wapo. Hata kama hiyo harusi sio ya kwake, utamkuta yupo. Na wengine wako wanalipwa hela kulia tu kwenye misiba, analia analia, hajawahi kulia kwa Yesu hata siku hiyo. Ukienda pale unafikiri yeye ndio kafiwa, kumbe mwenzio yuko kazini, analia kweli kweli, analia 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 analia. Bwana asifiwe. Kama mabinti wetu wanavyolia kwa wanaume huko wanapokuwa.